Naam, hujambo msikilizaji wa Sasa Radio, tumaini langu ni kwamba popote ulipo hu buheri wa afya, umeshinda vema Ijumaa ya leo. Karibu kwa taarifa zetu awamu ya 7 mchana. Jina langu msomaji ni Collins Akaliba na taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chote cha afya kilichoko karibu nawe. Jua ya kwamba afya bora ni maisha bora. Karibu. Mwakilishi wadi ya Mbakalo Bernard Kikechi amesema kuwa mikakati imewekwa ya kuboresha biashara ya wafanyabiashara wa maeneo hayo kupitia mikopo mbalimbali ya serikali hiyo ya kaunti ya Bungoma, huku akiwataka kujisajili kwa viongozi waliochaguliwa kwa ajili ya usajili huo. Hii hapa taarifa hiyo imeandaliwa kwa upeo na mwanahabari wetu Jeremiah. Asante sana mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa kwa kina cha taarifa hiyo. Basi kwenye taarifa nyingine, msikilizaji, ni kwamba afisa wa uhakiki na ubora eneo la Bungoma Kaskazini Martha Liambila amesema mikakati imewekwa ya kuimarisha mfumo mpya wa elimu wa CBC, huku akiwahimiza wazazi na washikadau wengine wa elimu kushirikiana ili kufanikisha mfumo huo. Akiongea na waandishi wa habari, afisa huyo amehoji kuwa kuna mikakati ya kutosha ya kunufaisha mfumo huo wa CBC. Amewataka wazazi na washikadau wa elimu kuweza kushirikiana kiukamilifu ili kuboresha mfumo huo kiukamilifu. Na kwa taarifa nyingine kwamba vita dhidi ya malaria katika maeneo ya magharibi mwa Kenya vimeendelea kupigwa jeki baada ya kaunti ya Kisumu kupokea dawa maalum ya matibabu haswa kwa wagonjwa walio kwenye hali mahututi. Dawa hii imelenga ama ikilengwa zaidi ya kupunguza maambukizi ya malaria dhidi ya watoto. Hii ni wiki moja baada ya shirika la afya duniani kutoa idhini ya matumizi ya chanjo nyingine dhidi ya malaria. Dawa hiyo ya poda imepigiwa debe na madaktari kulinganisha na dawa zingine ambazo zimekuwa zikitumika kwa magonjwa ama wagonjwa wa malaria humu nchini. Hii hapa taarifa hiyo. Na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaongoza kikao cha mkongamano la wanawake wa chama tawala cha UDA katika ukumbi wa Bomas. Kongamano hilo limewaleta pamoja viongozi wakuu wa chama hicho pamoja na makundi mbalimbali ya viongozi wa kike wa chama cha UDA na linalenga kuimarisha uongozi wa jinsia ya kike, kuwapa wanawake motisha kuwania nyadhifa za uongozi mbalimbali humu nchini. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Na kwa taarifa inayofuata ni kwamba serikali ya Siaya imepoteza shilingi milioni 70 ya mapato yake katika kipindi cha mwaka mmoja kutokana na hatua ya tume ya ardhi kukodisha mwekezaji wa kibinafsi shamba la kinamasi cha Yala. Kaunti ya Siaya inalalamikia kwamba hatua hiyo imeathiri familia 82 ambazo zilikuwa zikiendeleza kilimo katika shamba hilo. Akizungumza katika hafla ya kuzindua mpango wa maendeleo ya kaunti ya Siaya na matumizi ya mashamba katika eneo la Segere, Gavana James Orengo ameirai NLC kuweza kubadilisha uamuzi wake na kuhusisha viongozi wa maeneo hayo kwenye kufanya uamuzi wa shamba. Taarifa nyingine ni kwamba wafanyabiashara na wananchi kwenye maeneo mbalimbali nchini wameendelea kushuhudia kupanda kwa bei ya omena kwenye masoko. Wafanyabiashara wamelalamikia kupanda kwa bei hiyo, wakielezea kwamba huenda bei hiyo ikaelemaza kupatikana kwa bidhaa hiyo kwenye masoko humu nchini, wakitaja kupanda kwa bei ya mafuta nchini kuwa sababu kubwa ya kupanda kwa omena. Omena ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 400 kwa gorogoro, kwa sasa inauzwa kwa shilingi 600 hadi shilingi 650 kwa kila gorogoro. Hii hapa taarifa hiyo. Na tuendelee na taarifa hiyo msikilizaji, ni kwamba taarifa nyingine ni kwamba kikosi cha Azimio kikiongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kimewasili Lodwar kwa tamasha ya utalii na utamaduni katika eneo la Turkana. Kwa sasa Raila anawahutubia wakazi wa Turkana, atatusikiliza sauti. Na kwa taarifa hiyo ya Raila Odinga akiwa amezuru katika maeneo ya Turkana, basi msikilizaji, natupatia nafasi ya kwenda mapumziko tukapate kopo la maji. Tutakapokuwa tukirejea, turejea na taarifa zaidi. Na unaendelea kusikiliza taarifa za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokua kwa kasi katika mkoa wa magharibi mwa Kenya. Unapoendelea kusikiliza taarifa zetu, msikilizaji, pia unaweza jipatia nafasi ya kuwa mshindi wa kushiriki kucheza loto. Cheza loto kwa kutuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwenye paybill number 777000, account name jina Sasa, na ili ujishindie hadi shilingi milioni 100. Changamka, cheza loto sasa ili uwe mshindi. Rejea na taarifa za kimataifa.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na hatimaye kimataifa ni kwamba shule tatu za Wayahudi kaskazini mwa London zimefungwa hii leo kwa ajili ya maandamano yaliyopangwa. Baadhi yao zinataja maandamano hayo kuwaunga mkono wa Palestina. Wazazi katika shule moja waliambiwa kuwaficha watoto wao ndani kwa sababu ya hatari ya vurugu ya mitaani. Shule ya sekondari ya Menora, shule ya msingi ya Torah Vodaas na Ateres Beis ya Yaakov na shule zote za Barnett zimetuma barua kwa wazazi kutangaza kufungwa kwa shule hizo. Jumuiya ya usalama wa jamii na shirika linalotoa ushauri wa kiusalama kwa Wayahudi la Uingereza limesema shule zinapaswa kubaki kuendelea na masomo yao kama kawaida. Taarifa hiyo kutoka katika taifa la Palestina basi ni inatuhitimisha taarifa zetu awamu hii ya saa 7. Msikilizaji, nakumbuka kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya afya NHIF itakayokusaidia kupata matibabu kwenye kituo chochote cha afya kilichoko karibu nawe. Kumbuka ya kwamba ukiwa na afya bora unapata maisha bora. Na kutakia mchana mwema, kutana naye Edna Munyei kuanzia saa 8 za mchana kwenye taarifa zetu ambazo zimesalia kwenye vyumba vyetu vya habari. Na kutakia mchana mwema, mimi niite Collins Akaliba.